Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Karibu katika kipindi cha Ijue NSSF ambacho lengo lake ni kutoa elimu kwa umma juu ya masuala mbalimbali yanayohusu hifadhi ya jamii, hususan majukumu na huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa kutekeleza majukumu yake makuu manne ambayo ni kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao mbalimbali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kipindi cha Ijue NSSF wiki hii kinaangazia zoezi la uhakiki wa wastaafu na wategemezi wanaolipwa pensheni ya kila mwezi linalofanywa na mfuko ambalo limeanza rasmi tarehe mosi Februari 2022 na linatarajia kuisha ifikapo tarehe 29 mwezi Aprili mwaka huu 2022. Mtazamaji, kumbuka kuwa mojawapo ya malengo ya mfuko ni kulipa mafao ya muda mrefu ambayo ni pensheni, ambapo ndiyo kiini cha kuwepo kwa mfuko. Ndiyo maana katika kuhakikisha NSSF inalipa wastaafu na wategemezi kwa wakati, imeweka zoezi la uhakiki kama anavyoeleza James Oigo, meneja usimamizi wa mafao wa NSSF.
Moja kati ya malengo makuu ya mfuko huu ni kutoa mafao ya muda mrefu ambayo ni mafao ya pensheni na mafao ya muda mfupi. Sasa mafao ya muda mrefu haya ya pensheni ndio kiini hasa cha sisi kuwepo hapa siku ya leo, na ndilo lengo kuu hasa la mfuko kuwepo. Mafao haya ya pensheni yanatolewa kwa wanachama ambao wamefikia umri wa kustaafu ambao ni miaka kuanzia 55 kustaafu kwa hiari mpaka miaka 60 kustaafu kwa lazima. Na huyu mwanachama anakuwa mpaka anafikia kustaafu awe pia amechangia michango isiyopungua 180 sawa na miaka 15. Na anapostaafu analipwa pensheni ambayo inagawanyika katika makundi mawili au mafungu mawili. Fungu la kwanza likiwa ni mkupuo maalum, Commuted Pension Gratuity CPG kwa kifupi. Na baada ya kupewa huu mkupuo maalum wa kuanzia maisha, then anaanza kupata monthly pension kila mwezi. Lakini katika kundi la pension pia tuna kundi la pensheni linalowahusu waliopata ulemavu, tunaita pensheni ya ulemavu. Hili ni kundi ambalo wanachama ambao kwa bahati mbaya wamepata ulemavu kabla hawajafikia umri wa kustaafu au umri wa uzee na wakaacha kazi. Na sifa kubwa ya kundi hili ni kwamba mpaka ulemavu unampata uliomwondolea nguvu ya kufanya kazi, awe amechangia kwa uchache kabisa michango 36 sawa na miaka 3. Kwa hiyo huyu naye anapata pensheni kwa maisha yake yote. Lakini pia tuna kundi la tatu katika makundi haya ya pensheni, wanaopata pensheni, la warithi. Hapa tunawagusa wategemezi wa mwanachama aliyefariki. Wategemezi anaweza kawa ni mke au mume pamoja na watoto. Sasa kundi hili pia lipo katika orodha ya tunaolipa pensheni. Kwa hiyo walengo wetu, wadau wetu, pensioners, wastaafu wote hawa ambao wanapokea pensheni ya kila mwezi, tunawaomba waweze kwenda katika hizi ofisi nilizotaja kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022. Na tumetoa kipindi cha miezi mitatu ili kuondoa msongamano. Kwa hiyo tumetoa taarifa na tumewatumia meseji kwenye simu zao tukiwa tumepanga mtu aje lini, kwa sababu hatutegemei kwamba watu wote waje kwa siku moja. Ndio maana tumetoa hii taarifa iwe ya miezi mitatu. Kwa hiyo mtu anajipanga kwamba lini nafasi yake inamruhusu kuja, japo sisi tumepanga kwa makundi. Pensioners wetu wengi wana taarifa kwamba yeye tumemtumia taarifa yake kwamba anapashwa kuja lini. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio taarifa ambayo tulipenda umma wa Tanzania waelewe kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 Mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2022 tutakuwa na hili zoezi la kuhakiki pensioners wetu.
Mfuko umekuwa ukilipa pensheni ya kila mwezi kwa wastaafu na wategemezi kwa kiwango tofauti kulingana na sifa alizokuwa nazo mwanachama. Je, ni sifa zipi zinazopelekea mwanachama wa NSSF kulipwa pensheni? James Oigo ambaye ni meneja wa usimamizi wa mafao anafafanua zaidi.
Ni malipo yanayofanyika katika mfumo unaotaka kufanana na mshahara wa kila mwezi. Kwa hiyo tunalipa kila mwezi pensheni kila mmoja kwa kiwango chake kutokana na sifa alizokuwa nazo, lakini sifa kubwa ya pensheni kwamba inalipwa for life. Yaani mtu akianza kupata pensheni anapokea pensheni kwa maisha yake yote, isipokuwa masharti yapo katika lile kundi la wategemezi. Watoto wanapokea pensheni mwisho umri miaka 21 kama uko shule, au miaka 18 kama hawako shule. Na wategemezi wengine kama mke au mume inategemea na umri alionao. Kwa hiyo yule ambaye umri wake ni zaidi ya miaka 45 atapokea pensheni for life, au akimeri tena, akioa au akiolewa tena pensheni asimama pale. Kwa hiyo makundi yote haya matatu pamoja na ulemavu ya wazee na hawa wategemezi, zoezi hili la uhakiki wa pensioners linawagusa wote, waweze kutembelea ofisi zetu zote. Bahati nzuri NSSF mfuko huu una ofisi kila mkoa. Mfuko huu una ofisi karibia wilaya nyingi za nchi pamoja na vituo mbalimbali. Na zoezi hili ambalo litadumu kwa miezi mitatu kuanzia tarehe 1 Februari 2022 mpaka tarehe 30 Aprili 2022. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tutadumu nalo kwa miezi mitatu.
Zoezi la uhakiki wa wastaafu na wategemezi linalofanywa na NSSF limekuwa likifanyika kila mwaka likiwa na lengo la kuhakikisha taarifa za wastaafu na wategemezi wanaolipwa pensheni ya kila mwezi. Je, nyaraka zipi zinahitajika wakati wa zoezi la uhakiki? Nancy Mwangamila ambaye ni meneja malipo ya pensheni anaeleza zaidi.
Na hilo linatusaidia sisi kuweza kuendelea kujipanga na namna gani ambapo tunaendelea kuwalipa wastaafu wetu. Kwa hiyo zoezi letu la uhakiki tunalifanya kwa utaratibu wa kufanya kila mwaka, na kwa mwaka huu tunaanza tarehe 1 Februari na kumaliza mwishoni mwa mwezi Aprili. Kuna viambatanisho ambavyo tunavihitaji kupata kutoka kwa wastaafu wetu. Kwanza kabisa ni namba ya utaifa. Na tunapopata namba ya utaifa, na sisi tunaweza kuunganisha na taarifa zetu moja kwa moja na taarifa zilizoko NIDA kwa ajili ya kuoanisha zile taarifa na kupata usahihi wa taarifa za mstaafu wetu. Na pia tunahitaji picha moja ndogo ya hivi karibuni, picha ya rangi. Na kiambatanisho cha mwisho, pension coupon, ambayo ina namba ya wanachama ya mstaafu wetu. Kwa hiyo kwa viambatanisho hizo ndizo nyaraka tunazihitaji kwa wastaafu. Tuna wategemezi ambao watoto. Watoto tunahitaji cheti cha kuzaliwa. Ile inatusaidia kuhakiki taarifa ambazo tulizonazo kwa maana ya tarehe za kuzaliwa, ili sisi tuweze kupima kwamba huyu mtegemezi wetu tutamlipa mpaka wakati gani. Na tunatumia hiyo, lakini pamoja na vitambulisho vya shule. Vitambulisho vya shule kwa ajili ya sisi kufahamu kwamba huyu bado yuko shuleni na tutamlipa mpaka anapotimiza miaka 21.
Zoezi la uhakiki wa wastaafu na wategemezi linafanyika katika ofisi za NSSF za mikoa, wilaya na vituo kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 10:30 alasiri. Meneja malipo ya pensheni wa NSSF anatupitisha katika kufahamu hilo.
Zanzibar kwa NSSF wastaafu wetu wanatembelea au wanapaswa kutembelea kwenye ofisi za ZSSF ambazo zipo Unguja na Pemba. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kila mwaka, na wastaafu wetu tunawasisitiza kuendelea kwenda maeneo yale ambayo yako karibu nao. Zoezi ambalo tunalifanya kwa kipindi hiki tunafanya kwa kutumia mifumo. Na kwa kutumia mifumo, maboresho haya tumeyafanya tukiangalia Taarifa za NIDA. Tunatumia namba ya utaifa ambayo wastaafu watachukuliwa alama za vidole. Tutahakiki taarifa moja kwa moja kwa kupitia mifumo ya NIDA. Basi tayari zoezi la uhakiki kwa mstaafu huyo linakuwa limekamilika. Na kwa wale ambao watakuwa hawana, tutachukua alama za vidole pia, ili mwakani anapokuja tutamhakiki kwa kutumia alama ya kidole ambayo tulimchukua kwa kipindi hiki. Na zoezi hili sisi tulianza kufanya toka kipindi cha nyuma. Tumefanya kuanzia mwaka jana. Kwa hiyo kuna wastaafu ambao watafika tu tayari tutakuwa kwenye mifumo yetu tayari tuna taarifa zake, inaonyesha ana alama ya kidole ambayo tulichukua. Ataweka tu kidole kwenye vifaa vyetu vile, atakapoweka tu tayari itamhakiki kwamba huyu ndio yule mstaafu ambaye tulimhakiki kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi wastaafu waweze kufika kwenye maofisi yetu kote ambapo tupo na ofisi kwa ajili ya kuchukuliwa alama za vidole.
NSSF imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha kuwa inawafikia wastaafu wasioweza kufika katika ofisi za NSSF kutokana na ugonjwa. Na hapa inatoa rai kwa ndugu wa wastaafu hao kutoa taarifa mapema ili kuwezesha NSSF kuwatafuta na kuwafanyia uhakiki huko huko walipo, kama anavyofafanua meneja wa usimamizi wa mafao wa NSSF James Oigo.
Tumejipanga kuwafikia wagonjwa. Tutakachohitaji ni kwamba ndugu wa wagonjwa watupe taarifa. Sisi tutatuma watu wetu kwenda kumhakiki huko huko nyumbani kwake. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kuwatembelea wale ambao hawawezi kufika. Unajua, labda niwape tu ka taarifa kafupi. Toka tumeanza kulipa mafao ya pensheni, mfuko ulianza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1998. Tunao pensioners walioanza kuanzia 98 mpaka leo wapo. Wengine sasa hivi wanabebwa, wanawekwa kwenye jua, wanarudishwa ndani. Ni wazee kabisa. Kwa hiyo katika zoezi hili tumejipanga kuwafikia, mradi sisi tupewe taarifa, watu wetu watafika pale walipo na tutawafanyia uhakiki katika maeneo yao wanayokaa. Kwa hiyo hakutakuwa na ulazima kwa wagonjwa kuja kwenye ofisi zetu.
Mtazamaji, NSSF inatoa rai kwa wastaafu na wategemezi wanaolipwa pensheni ya kila mwezi kujitokeza katika zoezi la uhakiki unaofanywa na NSSF kuanzia tarehe mosi Februari mwaka huu 2022 hadi tarehe 29 Aprili mwaka huu 2022 kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 10:30 alasiri katika ofisi za NSSF za mikoa, wilaya na vituo, na kwa wale wastaafu waliopo Zanzibar wanatakiwa kufika katika ofisi za ZSSF. Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure nambari 0800 11 6773 au tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. NSSF, karibu tukuhudumie.